Na mtazamaji wa Global TV exclusive ya kwanza kwa mwaka 2019 tupo naye Ramadhani Kabwili, kipa kwa sasa hivi tunaweza kusema namba moja katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Hongera sana kwanza. Na unbeaten. Point 50 zimeonekana kabisa wazi bila hata kupoteza mchezo hata mmoja, zaidi ya draw tu.
Yeah, ni juhudi tu na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Tumalize mwaka, tufanye vizuri na tuwe tumeongoza ligi ya Tanzania bara.
Sawa sawa. Ni Ramadhani Kabwili tupo naye leo hii katika exclusive ya kwanza kama nilivyokujuza mtazamaji wa Global TV kwa mwaka 2019. Tumekwisha kuaga mwaka 2018, lakini kikubwa zaidi shukrani zangu kwa Vodacom ambao hawa bwana ndio mpango mzima katika kipindi hiki. Wanakuambia pata zaidi hata mara nne ukiwa unatumia mtandao pekee kabisa wa Vodacom ambao utakuwezesha wewe kufurahia ndugu jamaa na marafiki, hususan katika kipindi hiki cha msimu wa mwaka mpya ambao bwana mambo yote yanakuwa ni safi, kwa sababu unapohitaji kufanya miamala tofauti tofauti au unapohitaji kununua kitu alafu kama muamala umepungua, basi ukifanya manunuzi kupitia M-Pesa ya Vodacom kupitia Tuzo Point unapata zaidi ya mara nne. Cha kufanya bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Mambo yote yanakuwa yako safi kabisa. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Kwanza hongereni sana. Matokeo yanaonekana kuwa ni mazuri sana msimu huu, labda tunaweza kusema karata imeangukia sehemu nzuri sana kwa upande wenu. Nadhani yote haya kufaka kufanya vizuri kwa kupata pointi zote 50 bila kutoka kupoteza hata mchezo mmoja kwa msimu wa mwaka 2018 kuelekea 19 sasa.
Kwanza naweza nikasema namshukuru Mungu, tumefanya vizuri katika upande wa ligi kuu, pia na tumefanya vizuri katika upande wa kombe la FA. Hatujaharibu mpaka sasa, kwa hiyo hicho chote tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa sana katika klabu yetu ni upendo. Bila upendo huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo upendo wetu ndio umetufanya wanayanga na timu pamoja na viongozi wetu kufanya vizuri zaidi. Na mpaka sasa hivi ndio tunaongoza ligi kuu ya Tanzania bara. Na mwaka umegeuka kama unavyoona bado tuko juu na kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa.
Unamzungumziaje kocha Mwinyi Zahera pia?
Ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri. Ni kocha ambaye anapenda mchezaji anayefanya vizuri. Hakuna kocha ambaye anapenda mchezaji anayefanya vibaya. Pia ni kocha ambaye anapenda kusikilizwa. Kile ambacho yeye anakipenda, wewe ndo kakifanye uwanjani. Ukienda naye sawa basi, yote yanakuwa yako vizuri tu kwa upande wa mchezaji. Pia ni kocha ambaye ni mzazi ya kwenye maisha ya nje, pia na maisha tofauti tofauti. Ni mtu ambaye ni mshauri, pia ni mtu ambaye anajua kusaidia mtu. Tofauti na tulivyozoea makocha wengi ambao wamebahatika kuja Bongo, lakini yeye ni kocha wa pekee kwa hapa Tanzania. Sijawahi kupata kocha wa namna hiyo ambaye anatoka nje ya nchi, ambaye yani yuko karibu sana na mchezaji. Yeah.
Kuna kitu ambacho wengi huwa wanajiuliza, why teacher anakuwa karibu sana na wachezaji, hata kuonekana vile kwamba family yenu pamoja na teacher imekuwa ni vitu vile tofauti. Wengi wanasema yule sio kocha, wengine wanasema safari hii kocha watu wamempata. Pia hili nalo unalizungumziaje kwa kumpa credit zake kwa mwaka 2019?
Mimi naweza nikasema mfano hai tumeona Manchester United, ukiangalia Pogba na Mourinho walikuwa waendani sawa, na ndio maana umeona Pogba hajawika akiwepo Mourinho, lakini alivyoondoka Mourinho kocha akawa mtu mwingine, Pogba kila mechi ana score. Umeona, na Man United inapata nafasi nzuri na mpaka sasa hivi imetoka kwenye ile nafasi iliyokuwepo imepanda juu zaidi. Kwa hiyo hata kwetu kocha wetu ni kocha ni mtu ambaye yupo karibu sana na wachezaji yani. Hicho ndo ambacho tunajivunia kwa sasa.
Nafasi ya kwanza umeweza kuipata katika kikosi cha Yanga na umekwisha kucheza mechi kadhaa. Nini ambacho unachodhani? Je, thamani yako ni kubwa sana zaidi ya mwenzako ambaye anaonekana sasa hivi mambo hayako vizuri, Beno?
Hapana, siwezi kusema thamani yangu ni kubwa sana. Thamani yangu ni ya kawaida. Mtu mwenye thamani kubwa sana ni kocha, kwa sababu yeye ndo anakupa mazoezi ili uweze kwenda kuyafanyia kazi. Na ili uweze kwenda kuyafanyia kazi vizuri zaidi, kuyafanya yale mazoezi na kuongeza juhudi ili kwenda kwenye mechi ukafanye vitu ambavyo vilivyokuwa vitu vya kawaida sana. Ambacho watu wanafikiri sana mechi ni ngumu kuliko mazoezi, lakini mazoezi ni magumu kuliko mechi. Na ukija kwa upande wa pili, mimi sijapata nafasi leo Yanga. Ukiangalia hata mwishoni mwa ligi ile tumeshika nafasi ya tatu, mimi ndo nilimaliza mechi zote za ligi kuu. Kwa hiyo kwangu hii si changamoto kubwa sana, ila tu Sasa hivi tunahitaji, ni changamoto ambayo tunahitaji kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tofauti na mara ya kwanza. Ya sasa hivi tunahitaji kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunahitaji kufanya mazuri zaidi na kusapotiwa na fans wote waliokuwepo Tanzania hii na nje ya Tanzania.
Unadhani kwamba wewe ni bora sana?
Mimi si bora, kocha ni bora zaidi yangu mimi, kwa sababu kocha yeye ndo ananipa kila kitu kuenda kukifanyia kazi.
Unamisi kitu gani kutoka kwa Beno Kakolanya?
Ni brother, nimemisi sana. Pia ni mtu ambaye yupo karibu na mimi, ni mshauri wangu, hata nyuma hapo alikuwa ni mshauri wangu. Ila hayo ya Beno tuyaomba tuyaache tu, tuachie wenyewe watajua wakishamaliza basi, ila nimemisi. Ya, nimemisi, ni brother wangu na ni vitu vingi, pia ni mshauri wangu.
Unaionaje ratiba ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu mwaka 2018, sasa tunaingia 19 kwenda kumaliza ungwe ya raundi ya pili kabisa?
Si tumebaki na mchezo mmoja tu ambao umebaki na dhidi ya Azam, lakini kwetu sisi ratiba imetubana sana kwa sababu hatupati muda mwingi wa kupumzika. Ya, naamini tukipata muda mwingi wa kupumzika wanaanga wengi watafurahi zaidi, kwa sababu tuna mengi zaidi ya kuwaletea, ila tunahitaji muda kupata kupumzika ili kufanya vizuri zaidi.
Unaweza kutajia timu tatu bora ambazo wewe unazipa credit kwa msimu huu wa raundi ya kwanza tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Tatu bora.
Mimi nimeiona Yanga tu, hakuna timu nyingine yoyote dhidi ya Yanga, kwa sababu ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu. Ukiangalia upande wa Tanzania na ukiangalia upande wa Uingereza basi Liverpool. Kwa hiyo sijaona timu nyingine yote bora, kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa ni bora ni kile ambacho kinafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni Yanga ndio timu bora.
Huoni kwamba ni mapema sana tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukaipa Yanga ubingwa, kwa sababu ndio kwanza mzunguko wa pili bado hatujauona na timu ambazo zinaendelea kujipanga? Msimu huu ndio tunaona Ligi Kuu Tanzania Bara ina timu takriban 20.
Huwezi kwanza ukakurupuka tu ukasema nitachukua ubingwa bila kufanya kazi. Hata ndoto nayo ina malengo yake. Kwa hiyo ukiwa na ndoto ya kuwa tajiri, basi juhudi zako ndo zitakufanya uwe tajiri. Kwa hiyo sisi tuna ndoto ya kuchukua ubingwa, na ndoto hiyo ndo inatufanya leo na kesho tuwe tunaiota. Kila mchezo kwetu ni fainali. Hatuangalii tunacheza na mtu gani, yuko katika nafasi gani. Sisi tunahitaji pointi 3 popote tunapokuwa tunaenda. Hicho ndo siri yetu ya mafanikio. Kwa hiyo ubingwa mimi nasema kwa wakati huu ni ndoto. Tunaamini tutachukua ubingwa kwa vyovyote. Yeah. Kwa hiyo watupe tu ushirikiano, tutafanya vizuri.
Unamzungumziaje kipa mwenzako msaidizi kwa sasa hivi Kindoki pia naye?
Kindoki si kipa msaidizi kwangu. Kindoki ni kipa naye. Yeah. Nilipokuwa naumwa akafanya vizuri. Kwa hiyo hata nilipokuwa sijaumwa, yeye alikuwa ni ndo kipa hapo nyuma. Mimi nilikuwa sipati nafasi. Kwa hiyo ni kipa ambaye anafanya vizuri zaidi. Anahitaji support tu kutoka kwa wanachama wa Yanga ili afanye zaidi na kuonyesha yale mazuri aliyokuwa nayo. Hicho ndo kitu kikubwa sana kwake. Kwa hiyo mimi naomba shabiki wa Yanga na watu ambao wametuzunguka katika tasnia ya soka watupe ushirikiano ili tuweze kufanya vizuri na tukuwaonyesha yale tuliokuwa nayo.
Ni kitu gani ambacho tuweza kukisahau kwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Siku ambayo niliumia dhidi ya Arusha, dhidi ya Afrika mjini Arusha. Ni siku ambayo nilikuwa sitoweza kuja kuisahau, kwa sababu ni siku ambayo kwanza nilikuja nilipoteza fahamu. Kuna muda nilipoteza fahamu kabisa. Ya, najikuta niko tayari hospitali. Ni roho iliniuma sana. Yaani siku hiyo roho iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naitamani kuitetea timu yangu ili kuibuka na pointi 3, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namshukuru tuliondoka na pointi 3, ila nilitamani jasho langu mpaka dakika 90, ila haikuwezekana kwa mapenzi ya Mungu. Basi kilichotokea Mungu yeye ndo alikuwa ameshakipanga tayari.
Ni kitu gani sasa unachotaka kuambia labda mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV, wanatamani kusikia kutoka kwako sasa hivi?
Mimi naomba kwanza wanipe ushirikiano. Nadhani wao wakinipa mimi ushirikiano, basi mimi nitakuwa nafanya vile vitu kwa uhuru. Pia nitakuwa nafanya vitu kwa kujiamini zaidi zaidi. Kwa hiyo naomba wanipe ushirikiano ili niweze kufanya vitu vizuri zaidi na wafurahi zaidi, kwa sababu nina hamu sana KABWILI mimi nimalize mechi kwa kuipa timu yangu, klabu yangu kubwa kwa hapa Tanzania, niweze kuwapa ubingwa.
Natamani sana hicho kitu niweke kuweka historia katika maisha yangu, maana nimeweka historia ya kuivusha timu yangu ya Serengeti Boys kuipeleka nchini Gaboni, ila sikupata bahati ya kuivusha kuipeleka kombe la dunia. Leo hii nataka niivushe klabu yangu katika ligi kuu yetu ya Tanzania kwa kupata ubingwa, mimi mwenyewe nikiwepo katika miongoni wa hao wachezaji. Kwa hiyo hicho nakiomba mashabiki wa Yanga nipe support ili niweze kufanya hicho kitu ambacho nimekiweka katika malengo yangu.
Kabwili umeonekana kuwa sio mzuri sana kwenye upande wa kupiga penalty na mpira mingi sana penalty unakuwa unaipoteza, inakuwa inakupotea. Ni nini? Mazoezi au tunaweza tukasema umekosa kuwa na mazoezi ya kutosha zaidi kwenye upande wa penalty, au tu unaweza kusema siko vizuri upande huo?
Hapana, penalti ya mchezo siku zote inakuwa ni bahati. Ila ukiangalia nikiwa Ngorongoro Heroes niliweza kufuta penalti mbili na kuivusha stage nyingine. Kwa hiyo penalti za mchezo unatakiwa utumie akili nyingi, kwa sababu mchezaji anakuwa anatumia akili nyingi sana na inakuwa ni moja, haziwi mbili. Lakini kama bahati ikitokea mbili, unakuwa ushafahamu mara mwisho ilikuwa wapi, nitafanya vipi ili niweze kuokoa mpira. Kwa hiyo penalti ya dakika 90 inakuwa ni ngumu kuliko katika penalti zile tano.
Tunaelekea kwenye kombe la Mapinduzi sasa, na wengi wanaotarajia kuona huku nani anaweza kawa mbabe katika kipindi hiki. Azam Sports Club ndio bingwa mtetezi. Vipi sasa Yanga, nyie mnatarajia nini kuelekea katika mashindano haya? Na ikiwa inaonekana kwamba tunaweza tukasema ni mara yako ya kwanza katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup.
Si mara yangu ya kwanza kucheza katika mashindano ya Mapinduzi, kwa sababu jina langu lilianza kuvuma zaidi na kupendwa na Watanzania katika mashindano haya, na waliamini kuwa naweza katika mashindano haya. Maana nilibahatika kucheza mechi za under 17, watu wakawa bado wanasema bado ni mdogo, hawezi kucheza mashindano makubwa, hawezi kunini. Lakini mechi zangu za kwanza ndio ilikuwa ndio hizo katika klabu yangu ya Yanga mwaka 2018 hapo Zanzibar nilicheza katika mashindano hayo na nilifanya vizuri. Sio sana, ni kidogo kwa sababu sikuchukua ubingwa, kwa hiyo naweza nikasema ni kidogo, sikuitendea haki klabu yangu. Ila ni mashindano ambayo ni mazuri sana kwa sababu yanamuonyesha mchezaji nini anacho, kwa wale wachezaji ambao hawapati nafasi, nini anacho na anahitaji nini aongezewe ili aweze kufanya vizuri zaidi. Ya, kwangu mimi ni mashindano mazuri, na kwa upande wa klabu yetu kitu kizuri ni ubingwa. Hata washabiki wanaenda uwanjani, wanaenda kushangilia timu yao ili iweze kuchukua ubingwa. Nadhani imekuwa ni muda mrefu sana kwa klabu kubwa kama Yanga kutopata ubingwa katika mashindano yale. Kwangu mimi naweza nikasema tunaingia na kiu fulani ya kupata ubingwa katika mashindano yale.
Azam ndio wanaonekana kuwa ni bingwa mtetezi na inaonekana timu nzuri sana na inasumbua sana katika upande wa kombe la Mapinduzi, tofauti na tunaweza tukasema katika ligi kuu Tanzania bara, katika mashindano mengine, lakini upande huu wa Mapinduzi wanaonekana wako vizuri sana na wanaonekana kuwaletea sana changamoto hususan vilabu hivi vikongo kama nyie Yanga na upande wa Simba pia.
Ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wazuri, professional wazuri, pia ni wana wachezaji ambao wanajitambua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tofauti tofauti, yani wanaweza kawazidi jinsi na mchezo unavyokuwa unaendelea uwanjani. Mkizidiana na ndo nafasi yao inakuwa hapo hapo. Kwa hiyo katika mpira mkishazidiana tu basi mwenzako akipata nafasi akiitumia alichokipanga Mungu, kama mtafungwa na kama Mungu alipanga hawa ndo watastahili kuchukua ubingwa kwa juhudi hizi, basi wana uwezo wa kuchukua ubingwa tu. Hata mfanye.
Ni kitu gani ambacho hutaki kukiona katika kombe hili la Mapinduzi kitokee?
Mimi sipendi kwanza ule ushabiki wa Usimba na Uyanga. Siupendi kwenye maisha yangu. Mimi napenda tuonyeshe mpira ili tujue na Wazanzibari wana kitu gani, ili yani tuwe kitu kile ambacho kenye mvuto zaidi. Napenda nione kitu kama hicho katika maisha yangu. Natamani sana ni tuondoe tu, akicheza labda Simba basi mashabiki ndio wawe wengi, akicheza Yanga basi mashabiki ndio wawe wengi, akicheza Azam mashabiki wawe wachache. Hapana, mimi napenda cheza Azam, cheza nini Jang'ombe sijui ya Zanzibar, bado tuendelee kucheza ili tuone, kwa sababu ukiangalia Tanzania na Zanzibar ni watu wote ni kitu kimoja. Ya, ni kitu kimoja. Pia Timu ya taifa inavyoitwa tunakuwa tunachukuliwa Tanzania na Zanzibar, si ndio? Ya, ni kitu kizuri, yani tunatakiwa tuangalie Wazanzibari wana nini na sisi tuna nini.
Nje ya mashindano na nje ya soka na mambo mengine, unajishughulisha na nini ukiachana na soka?
Najishughulisha na kilimo na biashara.
Wewe ni mkulima?
Ya.
Mkulima wa nini?
Mpunga.
Wapi hiyo?
Kibaha Pwani.
Kwa ina maana kama mimi mwenyewe nikihitaji tuje kufanya biashara napata mkulima mzuri.
Napata. Ya, napata pia ni nini na mifugo yote. Ya, unaweza tukaongea biashara zaidi. Tukafanya biashara pesa yako tu.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ramadhani Kabwili ambaye tupo naye leo katika exclusive interview kupitia hapa Global TV. Shukrani kwa Vodacom ambao hawa wanakupa zaidi ya mara 4 ukiwa unatumia Tuzo Point kutoka Vodacom. Cha kufanya bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Maisha yanakuwa safi kabisa ukiwa unatumia Tuzo Point kutoka Vodacom, kwa sababu Vodacom wanachokifanya ili ya kwako yanayokuja yaendelee kufurahi na uendelee kufurahia zaidi. Wanakwambia yajayo yanafurahisha kwa kufanya miamala tofauti tofauti. Unapopungukiwa chochote kile unapotaka kukinunua, basi ukiwa na M-Pesa ya Vodacom mambo yanakuwa yako safi kabisa, kwa sababu Vodacom ndio sehemu sahihi kabisa kwa wewe mtazamaji wa Global TV. Na kwa mwaka huu 2019, kama ulikuwa ukipungukiwa pungukiwa kufanya biashara mbalimbali, vitu mbalimbali kwa manunuzi ya kupitia mtandao mwingine, lakini sasa mimi nakushauri Vodacom huku ndo kwenye kila kitu, baki pale pale ukiwa na Vodacom. Wito wako sasa kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi wa Yanga kuelekea michuano ya Mapinduzi ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni, ni kitu gani sasa ambacho unaweza kumshauri labda kipa mwenzako Beno Kakolanya, kama kaka yako, umesoma kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa Beno?
Ni swali gumu sana hilo kulijibu. Ila mimi naomba tu brother wangu atulie, kwa sababu itaongeleka hichi na hichi na hichi, yeye atulie tu. Naamini tunahitaji sana kuwepo naye sana kwenye familia yetu. Ya. Kwa hiyo mimi naomba tu atulie. Naamini muda si mfupi tutakuwepo naye pamoja na tutashirikiana ili tuweze kutetea ubingwa wa Yanga.
Kuna hii hali ambayo inaendelea sasa hivi katika klabu kuchangiwa, umeona mashabiki wameonekana kuwa wana morali kubwa sana na nyie, na wamependa kitu gani ambacho mnachokifanya na mzunguko huu ambao unaonekana tayari umekwisha kuisha kipindi hiki. Nini ambacho unachotaka kuambia mashabiki ambao waliokuwa wanajitoa kwa ajili yenu, wanachangia mchango, wanaingia kwenye mifuko yao, lakini pia wanajitoa ili kuweza kupata kitu kizuri kutoka kwenu?
Hicho ni kitu kizuri sana, na pia hicho ni kitu ambacho kinamfanya mchezaji hawezi kujitolea zaidi, kwa sababu unapokuwa unatoa kitu chako wewe kwa moyo wako wote, yeye anakichukulia ni kitu ambacho umemthamini sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani unaama umlipe fadhila zake, na fadhila zake yeye anahitaji ushindi. Kwa hiyo lazima tupambane ili kumpa pointi 3 na aweze kujisikia faraja kile alichokitoa, kesho na kesho kutwa atoe zaidi. Mimi nawapa, yani nawapongeza sana kwenye hicho kwa shabiki wa Yanga, nawapongeza sana, yani nawapongeza sana.
Ukiachana na mchezo ambao uliweza kusema ulioumia na tuliona, ni mchezo gani ambao mwingine ambao hutoweza kusahau ambao ulikuwa ni tough sana mpaka mwenyewe ukaona dai bwana, leo pointi 3 zinaweza zikatoka kweli hapa au matokeo ya draw yoyote ile?
Mchezo wa Dar es Salaam dhidi ya Ruvu Shooting, ambao mchezo tulikuwa tunafungana mpaka dakika ya mwisho, yani tunapata pointi 3. Hatukuamini, ila tulikuwa tunahitaji kupata pointi 3 siku hiyo. Ni mchezo ambao yani sitoweza kuja kukusahau kwa sababu yani sijui hata nisemaje, yani kwa sababu wao tulikuwa tunawafunga na wanarudisha, tunawafunga na wanarudisha, ila dakika za mwisho tukawa tumeondoka na ushindi wa 3-2. Kwa hiyo huo mchezo ambao sitoweza kuja kusahau.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ramadhani Kabwili ambaye tuko naye leo hii katika exclusive interview nyingine hapa kutoka Global TV. Mwaka mpya, mambo mapya, 2019 umeweza kupokeaje? 18 kwa heri, lakini 19 karibu, lakini karibu katika mantiki nyingine mpya kabisa katika mwaka huu wa 2019. Mimi naitwa Aaron Felix kama nilivyokujuza. Shukrani sana kwa Vodacom. Twende pamoja tukiwa tunatumia mtandao pekee kabisa wa Vodacom ambao kwa sasa wanakuletea Tecno Camon 11 ambayo itakufanya wewe kuwa na muonekano safi kabisa kwenye upande wa kupiga picha.
Picha kwa wale ambao ndugu zangu na mimi marafiki, ndugu jamaa na rafiki wao wanaopenda kutumia mtandao kupitia Vodacom na wanapenda kusmatika kwa kutumia simu janja kabisa kutoka Vodacom Camon 11. Tecno ndio simu za kijanja kabisa katika kipindi hiki hapa kwa wewe ambaye unaendelea kuwa mjanja. Sijui kama Kabwili unatumia mtandao pekee wa Vodacom na
Ya, natumia Vodacom pia na mpenzi wa Tecno na Samsung.
Tecno. Haya bwana, mpenzi wa Tecno naye anatumia Tecno na ni mpenzi pia wa mtandao mwingine wa simu nyingine ambayo anaweza kuitaja hapo. Lakini kikubwa zaidi niseme asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Global TV, kwa sababu unatupata kupitia sehemu mbalimbali kama vile upande wa YouTube tunafahamika kama Global TV Online, lakini bila kusahau katika ule upande wa Twitter tunafahamika kama Global Habari, lakini katika upande wa Facebook na Instagram tunafahamika kama Global Publisher. Subscribe uwe moja kati ya watu milioni 1 walioweza kusubscribe katika miaka yote hiyo ambayo tulikuwa pamoja. Mimi naitwa Aaron Felix.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.